Na Mheshimiwa Ramadhani Suleiman ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwanza kabisa nashukuru leo kwa mara ya kwanza na mimi nachangia kwenye wizara ambayo imenilea. Ni wizara ambayo upande wa sanaa najua madudu wanasema kindaki ndaki. Nianze na COSOTA. Naomba kumuuliza Mheshimiwa Waziri. Sisi tunafahamu wenzetu wa michezo wanaongoza michezo mpira, alikuwa kocha, alikuwa mchezaji, lakini huku kwenye COSOTA huku sijui msomi katoka wapi huko, anakuja anaongoza COSOTA. Hajui sheria, yeye yuko busy tu kutung'ang'aniza wananchi tuseme tunafata sijui utamaduni. Sawa, hakuna mtu asiyetaka kufuata utamaduni wa nchi yetu, lakini COSOTA tumewekewa mapolisi ambao wanakwenda kuua utamaduni wa nchi, wanakwenda kuua mziki wetu. Mimi nina mfano mmoja ambao mwaka jana hapa kidogo Mheshimiwa Spika na declare interest, mwanamuziki wangu Diamond Platnumz, nyimbo yake ya Hallelujah ilizuiwa isipigwe na COSOTA. Mwaka huo huo mwishoni, waandaaji wa tuzo, waandaaji wa filamu ya Coming to America wakaichukua ile nyimbo kama nyimbo bora. Sasa nyimbo imekwenda kuwa bora nje ya nchi ambayo imeikataa. Hapa kuna ulaki ni kwenye BASATA. Na kingine ambacho Mheshimiwa Spika naomba nizungumzie, wasanii wamekuwa wakilia sana, sijui mirabaa nini, hawalipwi. Leo hii medias inalipa ili wasanii walipwe, lakini COSOTA hawalipi. Mimi zamani nilikuwa napata pesa kutoka kwenye kampuni ya, kwenye taasisi ya MCSK ipo Kenya, na taasisi nyingine ya Samro ipo South Africa. COSOTA walipoenda kujiunga na Samro, walipoenda kujiunga na MCSK, wasanii nchini hawalipwi. Mheshimiwa Spika, hivi vitu viwili leo namwambia waziri nitamshikia shilingi mpaka nijue wasanii wanaanza kulipwa lini. Mheshimiwa Spika, lingine ambalo mimi kiukweli linaniuma, kwa sababu sisi ambao tunafanya burudani za viwanjani tumekuwa tukipigia simu sana kwa mababu zetu vijijini. Leo ziba mvua, zuia mvua. Katika hotuba ya Mheshimiwa Waziri sijaona aseme kwamba kuna sports arena inakwenda kutengenezwa. Tumechoka kufanya event za wazi, tunahangaika na kupigia simu mababu vijijini wazuie mvua. I'm from Africa bro. Sasa Mheshimiwa Spika, leo hii Rwanda ni nchi ambayo mpya tu. Leo hii wana sports arena yao, watu wa NBA wanakuja. Sisi hapa hatuna sports arena. Sio tu hivyo, wasanii wa Tanzania ni mmoja wa wasanii wakubwa East Africa, tunaongoza kwenye kila kitu. Tunapokosa kuwa na sports arena, tunategemea kwenda kufanya show viwanjani, tunakosa kukuza sanaa yetu. Leo hii tuna nchi yetu Tanzania, hakuna asiyejua Afrika kama sisi ni free corona. Wananchi wanaingia, tunakusanyika. Hakuna tuzo za BET South Africa, za MTV South Africa, kwa sababu watu hawakusanyiki. Wamekuja wanatuomba waje Tanzania, lakini sisi tunawaambia hatuna sports arena. Wanashangaa, hey, hiyo nchi gani? Ni nchi ambayo ina uhuru, ina amani, viongozi wake tumekuwa tukiahidiwa tu tutajenga sports arena. Leo hii tumeenda kutafuta wawekezaji, jamani, ndio twendeni tukatengeneza sports arena nchini kwetu. Lakini hivyo vigingi vilivyotokea hapo katikati, sasa sijui ni waziri hautaki tupate na sisi sehemu yetu ya kujistiri au samani, ingawa sio mtani wangu, lakini sijui na wewe unapenda tukakae vilingeni tuzuie mvua bila sababu, kwa sababu kama unafanya show Dar es Salaam, sijui Morogoro, sijui wapi, na unakumbuka Mheshimiwa Spika alifanya show hapa uwanjani, mwanzo mwisho ilikuwa ni mvua. Sasa inakuwa shida. Mimi nikumbushe kitu kimoja, mwaka juzi tulifanya show Sumbawanga, namkumbuka mkuu wa mkoa alinipa mganga wa mkoa, nakumbusha kidogo. Huyo mganga wa mkoa akaniambia hapa mvua itafungwa, usiwe na wasiwasi. Mheshimiwa Spika, Ndani ya mpira, ndani ya uwanja kulikuwa kuna wananchi 7,000, nje na watu kibao. Sasa mimi nikitoka kwenda, tukitaka kutoka na wasanii kwenda uwanjani, ile mvua inatufuata, tukitaka kurudi inarudi. Mheshimiwa Spika, tuliingia uwanjani kama unakumbuka ile show ambayo wasanii wangu walidumbukia wakadondoka wakateleza. Hivi ni vitu ambavyo vinatuumiza sisi. Naongea kama natania, lakini Mheshimiwa Waziri umeongea, umezungumza bajeti yako yote, sijakuona uzungumzie Sports Arena. Mimi ni mmoja wapo ambaye nitakataa kuunga mkono bajeti yako kwa sababu naona hauungi mkono maendeleo ya mziki wa Tanzania, kwa sababu hatuwezi. Leo mziki umekuwa, tunatoka hapa wasanii wanakwenda kufanya show nje,
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
wasanii wanaenda kufanya show nje.
Ni taarifa eh?
Taarifa.
Endelea, endelea.
Mheshimiwa Spika, nataka kumpa taarifa mzungumzaji kwamba Sumbawanga hatuna shida hiyo. Siku nyingine akija afuate utaratibu tu, mambo yatakwenda sawa.
Mheshimiwa Spika, taarifa nimeipokea na kweli shida hawana, ila barali ilikuwepo.
Watu tu. Endelea Mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, hivi ni vitu ambavyo vinatokea kwenye sanaa yetu. Kama hatuna kosa, serikali inakosa kutufikiria kwenye swala zima la kuwa na ukumbi, na serikali inaandaa bajeti na kuja kutusomea bajeti mpaka inamaliza, haijatamka wala haijaonesha dhamira ya kwamba leo hii tutakuwa na sehemu ya sisi. Hii inasikitisha sana Mheshimiwa Waziri. Mimi nikuombe, nashinda kuambia kwenda ukajipange tena, ila jipange na wizara yako, tunahitaji kupata Sports Arena nchini. Lakini pia kuna kipindi nilizungumza na katibu mkuu wa wizara yetu, akanambia wanapigania kuwa na Sports Arena Dodoma. He? Mheshimiwa, siombei hata Morogoro Kusini Mashariki wala Morogoro. Ipo wazi, ikakae Dar es Salaam, isiende Morogoro, isije Dodoma, ikakae Dar es Salaam. Lakini ikitokea leo hii tunakaa hapa, Mheshimiwa Waziri amesimama, amezungumza mpaka amemaliza bajeti yake, sijaona azungumzie hiyo kitu. Mimi naniumiza. Hakuna msanii asiyejua kama mimi ndio ninayeongoza kufunga mvua kwa sababu ya mila zetu za Kiluguru. Mimi ni mzee from Africa. Hilo lipo wazi. Naomba unipunguzie hii kazi Mheshimiwa Waziri. Tunaomba unipunguzie hii kazi, inatuchosha. Mpaka unamaliza bajeti yako unazungumza, sijaona uzungumze kuhusu viwanja. Tunaomba tupate kiwanja na sisi wasanii wawepo ndani ya indoor wafanye burudani zao, na usituletee kiwanja cha watu sijui 20,000 30,000. Ikiwa tunakwenda nje ya nchi kama Mali kama wapi, tunajaza viwanja vya mpira. Leo hii tunataka kiwanja kikubwa cha burudani nchini. Cha mwisho kabisa, Mheshimiwa Spika, hawa marais wetu, kuna sijui rais wa ngumi, sijui rais wa nini. Mheshimiwa Spika, nchi yetu ina rais mmoja tu, ara ni moja tu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Ningeomba Mheshimiwa Waziri, hizi rais sijui wa shirikisho, sijui rais wa TFF zitoke, wawe na vyeo vyao. Wanapunguza heshima ya neno rais na wanaitoa. Mtu unamwona rais kabisa, rais ana vumbi. Rais hawezi akawa na kiatu kina vumbi. Mheshimiwa Spika, tunatakiwa tuheshimu neno rais.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Eti rais wa Wasafi hawezi kuwa rais.
Taarifa.
Mheshimiwa Amer, nimekuona.
Naomba nimpe taarifa mzungumzaji, kwa kweli swala rais wa hili na kera sana mheshimiwa. Kwa nampa taarifa tu.
Kwa kweli jambo hili linakera Mheshimiwa Waziri Mkuu, hii marais hata Yanga, rais wa Yanga, hii haiwezekani. Mheshimiwa Babu Tale, endelea.
Ili swala la marais kiukweli linakera. Tuache maana ya rais bakie kwa moja, nchi na ara moja tu. Tuna rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan, tukina vumbi. Na maana rais, tuheshimu majina tunayopeana. Ndio maana mimi nilijiita babu, kwa sababu nikijua kabisa kama babu ni mzee. Mimi ni mzee kwenye industry yangu ya Bongo Flava, ni mzee kwenye industry ya music in general. Mheshimiwa Waziri, milango yangu iko wazi na ukaribisha ukihitaji ushauri wowote, ila nitakuonea huruma sana na wewe ukiwa katika watu eti wasanii wakifanya kiki zao Nyinyi mkaziingilia mkazitamka. Nilimuona Mheshimiwa Naibu Waziri akizungumzia kiki ya mmoja ya msanii wangu, ilinisikitisha sana, na nilikwambia kama nisingekuwa mbunge angeona rangi ya pili ya tabia yangu, lakini kwa sababu naona Marekani tuna msanii anaitwa 69 Tekashi, ni mmoja ya msanii ambaye kichaa, lakini ni mmoja ya msanii ambaye anayetengeneza pesa kuliko wasanii wengine wote kwa kipindi hiki. Tengeneza pesa, kiki ambayo isiyotengeneza pesa. Kikubwa wasanii wetu wanatuletea heshima, kikubwa wasivunje maadili. Ukiwa kama waziri au naibu waziri, ukawa wewe sasa unakwenda kumzuia msanii asifanye kile ambacho kinamtengenezea faida yake, wewe upo bize kama mtu unaonekana kama sasa unapinga maendeleo ya sanaa nchini. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, hakuna kitu ambacho kinawaliza wasanii kama hiyo system yenu ya BASATA ya kumwona kila msanii kumfungia. Hii ni taasisi, tunaomba ipewe watu ambao wanahusiana na sanaa.
Asante sana.
Mheshimiwa, nashindwa kuunga mkono hoja mpaka ninapoona uwanja arena. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Hamisi Taletale. Asante sana.